Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe daima nawe. Leo siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 6 2018. Somo la kwanza ni kitabu cha pili cha Wafalme sura ya pili mstari wa kwanza na mstari wa 6 mpaka wa 14. Lakini injili ambayo tutafanya tafakari yake na kuomba uisome ni ndefu kidogo, lakini si sana. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 16 mpaka wa 18. Yesu anasema nini katika injili hii? Anaongea takriban mambo manne. La kwanza juu ya kufanya wema, kutenda wema, kwamba tunapotenda wema si lazima watu wote waone, ni kitu cha kawaida. Kuna watu wengine wanatenda wema, ni kitu kizuri, lakini pengine wanapenda waonekane kwenye vyombo vya habari, TV, maredio, wasikike. Labda tuchukulie kwamba lengo lao liwe ni kuhamasisha watu wengine, lakini kama mtu anatenda wema kwamba aonekane amefanya kitu kizuri tu kupata yeye sifa, kadri ya mtazamo wa Yesu si kitu kizuri. Tende wema basi Mungu mwenyewe anajua. Lakini hata swala la kutoa sadaka, si lazima kwamba tukitoa sadaka fulani kila mtu ajue. Anasema ukitoa sadaka kupitia mkono wako wa kushoto, mfuko wako wa kulia usijue kinachoendelea. Ikiwa na maana kwamba tunatoa sadaka, tunaweza tukawa tunawasaidia watu na kadhalika, ni sadaka. Au tunatoa sadaka msikitini au kanisani, si lazima kila mtu aone kwamba nimetoa shilingi ngapi au kuwatangazia watu kwamba mimi ndiye natoa sadaka kubwa sana. Itatufanya tuwe na kiburi. La tatu Yesu analoliongelea ni kuhusu sala, kwamba tusiwe kama wanafiki wanapenda sala ndefu na kujionyesha. Na pengine ni kishawishi, kuna watu wengine anaweza akawa anajiona mimi ni mwema, nisali nionekane, nikae mstari wa mbele, kiti cha mbele kanisani. Sawa, ni kitu kizuri, sisemi ni kibaya, lakini kama unafanya hivyo kwamba watu waone kwamba nasali, hupati faida yote kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni sala, nasema tuingie chumba cha ndani, tujifungie, tusali, ikiwa na maana kwamba tuingie ndani ya moyo wetu tusali, tena kwa unyenyekevu, hata ikiwezekana mtu mwingine asione. Japo ziko sala za ujumla tunazosali katika misikiti yetu, katika makanisa yetu, Ijumaa au Jumapili, ni wazi watu wote wataona. Lakini nachotaka kusema ni kwamba sala yetu iwe ni muungano wangu mimi na Mwenyezi Mungu. Mungu ajue, si lazima niwatangazie wengine. Tusipende sifa katika sala. La mwisho na la nne, Yesu anaongelea kuhusu kufunga, kwamba tunapofunga si lazima kwamba kila mtu ajue tumefunga, tumekunja nyuso na kadhalika. Hapana, nawa vizuri uso wako, kuwa na furaha, si lazima mtangazie kila mtu kwamba umefunga. Namna hiyo tunapata thawabu kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mambo manne: kutenda wema, kutoa sadaka, kusali na kufunga. Tusijionyeshe kwa watu, muonyeshe Mwenyezi Mungu, wewe na Mungu wako. Mungu akubariki katika haya yote. Nikutakie siku njema na baraka. Mungu akubariki na kuangazia mema yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.